Thank you for watching Weekend at 1 and welcome back. Now, business people, workers and road users along Eastgate Road connecting Mombasa Road and ICD near GM Nairobi have raised concerns over the poor state of the road. They say that the bad road is costing them a lot in terms of vehicle repairs. They're accusing the contractor of doing shoddy jobs on the road that has left the 2-year-old road in pathetic condition with stagnant water and huge potholes. They want the county government of Nairobi to intervene and repair the road to save their businesses.
Hii barabara ni ya kaunti na kwa muda sana imekaa hivi. Kuna wakati ilikuwa mbaya mbaya kuliko ilivyo sasa hivi, na miaka 2 iliyopita ilitengenezwa na yule contractor alikuja kutengeneza, alifanya kazi mbovu kwa sababu hakukuwa na drainage. Mnapoona kule kunafaa kuwa na drainage. Hivyo ndivyo tunasema kwamba hii barabara jinsi ni ya county, wahakikishe kwamba imetengenezwa kabla hata wakuje watafute ushuru kwetu, kwa sababu tunateseka na tunahangaika.
Unajua hii barabara ilitengenezwa 2021 September. It's hardly 2 years imekuwa vile iko namna hii. So we are just requesting either the county government or whoever is responsible afanye overhaul ya hii barabara yote.
You find that whenever we need to deliver outside, sometimes we are hiring outside vehicle, we are getting challenges. People are not now ready to hire their vehicles to us because of the challenges of the road.
Mimi niko kibanda hapa hivi na juu ya hii maji, wakati sana sana saa ile kumenyesha hapa hakukaliki.
Hii barabara huwa tuna deal na cookers, dispensers, fridges, these warehouse items, hii household items. So wakati gari yetu zinatoka, hii barabara huwa inaharibu juu tunapata madent, na at the end of the day hizi vitu zetu zinaharibika, unaona, because it's something which is very fragile. Ikianguka kama cooker, glass inaharibika.
We hope that the county will respond and finally address.